Mwenyekiti huyo wa CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed ametoa agizo hilo alipotembelea na kuona uchakavu wa miundombinu ya madarasa ya shule hiyo wakati wa mahafali ya wanafunzi wa kidato cha nne katika shule hiyo.
Mmesema mna changamoto ya madarasa hayajamalizwa, mengine sakafu hazijamalizwa. Changamoto ni nyingi. Nitamwomba mkuu wa wilaya afike hapa aweze kuona shule yenu na aone jinsi gani wanavyoweza kutenga bajeti kuwasaidia kuweza madarasa haya ambayo mmeyatengeneza kwa nguvu zenu wenyewe. Mimi nitawachangia mifuko 50 ili madarasa yale yaweze kufanya kazi vizuri na wanafunzi wasome. CCM oye! Kwenye shule yenu umesema mna changamoto ya maji. Niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria, na wanufaika namba 1 wa mradi wa Ziwa Victoria ni Wananyaruhande. Nitakwenda kuweka msukumo, nimeona mabomba yako pale, nitakwenda kuelekeza serikali maji yale yaje hapa. Nitapokuja ziara mwezi unaokuja wa kata kwa kata, nataka kuona shule hii ikiwa na maji. CCM oye!
Aidha, ameishukuru serikali kwa kuidhinisha fedha za kujenga madarasa mapya katika shule hiyo ya sekondari.
Dr. Samia Suluhu Hassan kama shule zingine ameweza kuwapa milioni 92.3. Tumeona madarasa yamejengwa pale, lakini mmesema mna changamoto ya madarasa mengine ya umeme. Hilo changamoto ni dogo sana, nitawasaidia madarasa matatu kwa uwezo wangu kuweka umeme. Mmesema mna changamoto ya maji kwenye shule yenu, mmesema mna changamoto ya maji. Niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria, na wanufaika namba 1 wa mradi wa Ziwa Victoria ni Wananyaruhande. Nitakwenda kuweka msukumo, nimeona mabomba yako pale, nitakwenda kuelekeza serikali maji yale yaje hapa. Nitapokuja ziara mwezi unaokuja wa kata kwa kata, nataka kuona shule hii ikiwa na maji. CCM oye!
Uongozi wa shule hiyo umeomba msaada wa kupatiwa madawati ili kuongeza idadi ya madarasa yenye madawati na wanafunzi wasiendelee kukaa kwenye vumbi. Hata hivyo, mkuu wa wilaya Busega Anna Gidarya alipoulizwa namna wanavyokabiliana na tatizo hilo hakuweza kutoa majibu.
Changamoto nyingine inayojitokeza ni uchakavu wa sakafu ndani ya baadhi ya madarasa, hasa yaliyojengwa na wananchi hayana sakafu kabisa, kitendo ambacho kinapelekea wanafunzi pamoja na walimu kukosa utulivu darasani kwa sababu ya madarasa hayo kutokuwa na ushawishi mkubwa wa kujifunzia na kufundishia. Aidha, mazingira hayo yamepelekea baadhi ya wanafunzi kuugua mafua pamoja na kifua kutokana na uwepo wa vumbi jingi. Namba tatu, ukosefu wa huduma ya maji shuleni ni changamoto ambayo iliyojitokeza kabla ya kuanzishwa kwa kambi hapa shuleni. Hali hii hupelekea wanafunzi wanaoishi kambini kushindwa kuishi vizuri kwa sababu ya kuhangaika maji kwa ajili ya matumizi yao kama vile kuoga, kufua na kunywa. Vile vile walimu kushindwa kukabiliana na mazingira. Namba nne, changamoto nyingine ni ukosefu wa jengo la utawala. Tangu shule hii imeanzishwa haijapata jengo la utawala, kitendo ambacho kinasababisha idara mbalimbali zilizoko shuleni hapa kushindwa kutimiza majukumu yake kamilifu kama kuwasaidia wanafunzi kwenye changamoto mbalimbali ndani ya chumba maalum.
Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Nyaruhande inakabiliwa na upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Shule hii ina walimu 6 wa masomo ya sayansi na hisabati ambao ni walimu wa somo la kemia, biolojia, fizikia na hisabati. Walimu hawa ni wachache kulingana na idadi ya wanafunzi shuleni. Hivyo ufundishaji wa masomo haya ya sayansi na hisabati umekuwa kiwango cha chini. Hali hii inasababisha tusiweze kufaulu vizuri katika masomo haya. Mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upungufu wa viti na meza. Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili hawana viti na meza. Hali hii inapelekea wanafunzi kutoelewa vizuri wakati wa kufundishwa na hatimaye wengine kuacha shule.
Vile vile hata walimu wetu wana upungufu wa meza na viti, kitendo ambacho kinapelekea walimu kushindwa kufanya kazi zao kikamilifu.
Sasa tunakwenda kuielekeza serikali ili iweze kuona jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa milioni 92.3, bado tuna uhitaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama chama tutakwenda kuisimamia serikali fedha ziweze kuja. Haya madarasa ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi yaweze kukamilika. Na bahati nzuri ninapozungumza hapa mwenyekiti wa wilaya yupo, anajua haya ni maelekezo ya kwake ya kusimamia, nitakapoondoka afanye nini? Asimamie, maana DC yuko chini yake. Tumemaliza.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana.
Hii ni STV.